Karibu katika neno la Mungu na Mungu akubariki sana. Na mimi mchungaji wako, Mchungaji Jonas Singo. Na yawezekana umewahi kujiuliza swali kwamba kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Kwa nini maombi ninayoomba hayajibiwi? Neno la Mungu lina majibu. Nyakati kadhaa unapiga magoti na kuomba. Mara nyingine umeomba mwaka mzima, miaka na miaka, lakini majibu ya maombi yako hayajibiwi. Katika maombi kuna majibu ya aina tatu. Jibu la kwanza, umepata. Kama vile Yesu anavyosema, aombaye hupewa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Umeomba, umepata. Mathayo 7:7. Na ukipata shukuru Mungu. Lakini kuna jibu la pili la ombi. Subiri. Mungu anahitaji subira yako. Anahitaji kusubiri. Lakini jibu la tatu, utakumbuka kwamba hata Biblia ina watu waliosubiri. Ibrahimu alisubiri karibu miaka 15 kupata mtoto, baada ya ahadi kutolewa yeye kupata mtoto. Ninazungumzia habari ya kusubiri. Lakini jambo la nne, jambo la tatu ama majibu ya tatu katika maombi sio tu kusubiri. Mungu wakati mwingine anakataa. Anakataa kujibu maombi. Hiyo inatokea katika maisha. Lakini kwa nini basi maombi hayajibiwi? Kwa nini hayajibiwi? Sikiliza mambo makubwa haya matano. Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Jambo la kwanza, kwa nini maombi hayajibiwi? Kwanza ni kukosa imani. Imani kulingana na sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Imani ni kwamba unaamini ya kwamba na una uhakika. Ni kuwa imani ni kuhakika, ni kuwa na hakika ya mambo ambayo hujayaona bado. Imani ni kuwa na hakika ya jambo ambalo macho yako, mikono haijaona. Hiyo tunasema ni imani. Maombi hayajibiwa kwa sababu watu hawaamini. Kama huamini, ombi lako haliwezi kujibiwa. Katika sura ya Yakobo 1 fungu la 6 hadi la 7, neno la Mungu linasema, lakini aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, kwa maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mtu kama huyo asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yaani ukiomba kwa mashaka, usiwe na hakika kama utapokea kitu kwa Bwana. Imani. Mungu na akujaze imani ili katika kuomba kwako Bwana akakujibu. Uwe na imani. Yesu akasema, ukiwa na imani tu ndogo kama punje ya haradali, unaweza kuhamisha milima. Oh yes, unaweza kuhamisha milima. You can move mountains through the little faith that you have. Kutokana na ile imani ndogo ulionayo, unaweza kuhamisha milima. Rafiki yangu kutoka Kongo, kutoka kila mahali, amini Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu, mambo ya ajabu usiyotegemea. Jambo la pili linalozuia maombi yasijibiwe ni dhambi katika maisha. Maisha yaliyojawa na dhambi, dhambi ambayo haijaungama. Isaya 59 fungu la kwanza hadi la pili anasema, hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia, bali maovu yenu yamewaweka mbali baina yenu na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Ndio maana lazima uungame dhambi, lazima dhambi zako zisamehewe, dhambi ziwekwe huru, Mungu akufungue. Maombi yanachelewa ama hayajibiwi kulingana na dhambi ambayo haijaungamwa.
Kuungamwa. Jambo la tatu, kwa nini maombi hayajibiwi? Maombi ambayo hayako katika kusudi la Mungu. Yaani unaomba vitu ambavyo sio vya kusudi la Mungu, havina ndani yake uweza wa Mungu. Mungu na akakupe kitu chema. Ombea jambo zuri katika maisha yako. Katika Yakobo 4 fungu la 3 anasema, mwaomba wala hampati, kwa sababu kwanza mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Yaani unaomba upate kitu sio kwa ajili ya kutumia kwa utukufu wa Mungu. Anasema ngoja ninunue gari, wataniona, nitawanyima lifti, nitawatimulia vumbi, nitawamwagia maji. Huwezi kupata hilo gari. Rafiki yangu, utaomba mpaka papambazuke, hutapata hiyo bodaboda ambayo unataka watu uwanyanyase kwa bodaboda yako, uwanyanyase kwa gari lako. Omba kitu kitakachowafaidisha wengine. Omba jambo litakalokuwa baraka kwa wengine. Omba jambo litakalofungua njia kwa wengine. Uwe baraka kwa mtu fulani. Uwe baraka kwa mtu fulani. Uwe baraka kwa jamii yako. Uwe baraka kwa mke wako. Unajua wengine wanaomba mafanikio ili wanyanyase wake zao, wanyanyase waume zao. Wanasema ngoja tu nipate simu yangu, atanitambua. Ngoja tu nipate kitu changu fulani, atanijua mimi ni nani. Sikiliza rafiki, huwezi kupata. Mungu anataka watu watakaoomba mibaraka kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watu wengine. Mungu akikufanikisha, kumbuka kuna kufanikiwa na kubarikiwa. Tofautisha, lazima ujue kutofautisha kubarikiwa na kufanikiwa. Kubarikiwa ni katika mambo ya Mungu, ni katika mambo ya ujuzi wa wokovu wake, ni katika kutenda yaliyo mapenzi yake. Huko ndiko tunakokuitwa kubarikiwa, kutenda yale ambayo Mungu kutenda yale mambo yapasayo wokovu, huko ni kubarikiwa. Lakini kufanikiwa ni huku umenunua nyumba, hapo umefanikiwa, hujabarikiwa. Umefanikiwa ila hujabarikiwa. Chunga vizuri, hili litakuwa somo jingine huenda, lakini chukua tu hii ikusaidie katika maisha, ikusaidie maishani, ya kwamba maombi ambayo hayamtukuzi Mungu usitegemee ya kwamba yatajibiwa. Lakini jambo la nne, kukosa kudumu katika maombi. Yaani unaomba leo, unaacha, unaomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Katika Luka 18 fungu la kwanza, Yesu anazungumza hivi. Katika Yesu anazungumza katika mambo ya maombi, anazungumza habari ya mtu ambaye alikuwa haombi. Alikuwa anaomba lakini akawa ana sita sita. Anasema imetupasa kumuomba Mungu. Luka 18 fungu la kwanza anasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Mtu mmoja akasema push, pray until something happens. Omba mpaka kitu fulani kipate kutokea. Omba. Omba mpaka jambo lipate kutokea. Usiache kuomba. Usiache kumtukuza Bwana. Usiache kuliitia jina la Bwana. Endelea kuomba. Endelea kuomba na Mungu atakutendea. Mungu atakujibu. Mungu atakufanikisha. Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Hauombi mambo yaliyo ndani ya mapenzi ya Mungu. Huombi kile kinachompendeza Mungu. Mungu anatamani watu wake waombe yale mambo yanayompendeza yeye. Na utaona Mungu atakujibu. Lakini wakati mwingine tunaomba tu kwa mchezo mchezo hivi, we are not serious. Na bahati mbaya sasa siku hizi kumezuka watu wanakwenda kuombewa. Sio vibaya kuombea, hata mimi ninaombea wengine. Hata hapa kuna watu wataweka request. Ni kweli kama una jambo lako unataka tuombe, lakini unapoomba maombi ya wapendwa, intercessory prayers, unapotamani kuombewa na wengine, wewe na mwenyewe pia uombe. Unapotamani watu wengine wakuombee, wewe mwenyewe uwe mtu wa maombi. Wewe mwenyewe ufunguke katika maombi. Yesu alikuwa mtu wa maombi na aliwahimiza wanafunzi wake pia kuwa watu wa maombi, na anatuhimiza hata leo kuwa watu wa maombi. Moja ya jambo ambalo wanadamu hawawezi kulikosa is a science of prayer. Maombi ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, na maombi yanafanywa na watu wote wa imani zote duniani. Iwe Waislamu wanaomba, wanafanya maombi. Iwe Wakristo kwa madhehebu zao wanaomba.
Nimeshakwambia Waislamu kwa madhehebu zao wanaomba. Hata watu ambao wanasema hawana dini nao wanaomba kwa namna yao. Kuna kitu wanakitegemea. Rafiki, Mungu wetu anahitaji tuombe. Na tukiomba kwa Baba yake Yesu Kristo, maombi anasikia. Na yeye anahitaji tumuombe. Na anasema bado hatujakuja na kitu hasa, bado hatujakuja na jambo hasa katika maombi, lakini tukiomba yeye anasikia. Biblia imejawa na watu walioomba na Mungu akawajibu. Wakina Hana waliomba, Mungu aliwajibu. Akina Daudi waliomba, Mungu aliwajibu. Bwana aliwatendea. Habari gani kwa yule akida aliyemjia Yesu akiomba mtoto wake aponywe, Bwana naye akamtendea. Wako wengi katika Biblia ambao Mungu waliomba na Mungu akawajibu. Na nakutia moyo unaposikiliza masomo haya, share, hebu share testimony yako. Toa ushuhuda wako wa jambo gani Mungu uliliomba Mungu akakutendea. Haukuenda kwa mtumishi yoyote, hukuomba kwa mchungaji Singo, hukuomba kwa mchungaji yoyote, lakini ulipoomba Mungu akakusikia, ili watie moyo wengine ya kwamba hata kama mchungaji hayupo, wewe omba na Mungu atakujibu. Hata kama mchungaji hayupo, wewe uwe mtu wa sala, uwe mtu wa maombi. Utashangaa Bwana atakavyokujibu, Bwana atakavyokujilia kwa nguvu na kukujibu. Kumbuka, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Katika changamoto zetu tumtwishe yeye, na yeye atatubebea fadhaa zetu, atatubebea taabu zetu, atatubebea changamoto zetu za kila aina, zitabebwa mkononi mwake. Kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Umewaza dhambi, umeungama dhambi zako. Je, moyo wako uko katika mapenzi ya Mungu? Je, uko katika mahusiano ya kweli na Mungu, ya kwamba hujayumba kwa namna yoyote? Je, iko dhambi inakuzingira? Mwambie Mungu, nisaidie nipate kushinda, kwa sababu ushindi ni hakika. Tukiwa pamoja na Yesu kuna ushindi ndani yake, na majibu utayapata. Na ukiyapata, shirikiana pamoja nasi, na ujumbe wako tutausema hapa, tutashare na wengine, tukiwaambia vile ambavyo Mungu amejibu, vile ambavyo Mungu ametenda. Mungu ametenda. Usiogope, usiogope, usiogope. Biblia imejawa na mifano mingi, na sio Biblia tu, hata maisha haya ya kawaida, watu hao tunaokutana nao, tunakutana nao asubuhi, tunakutana nao jioni, ndugu zako, wako watu ambao Mungu amewashindia. Wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu umeomba mara nyingi na Mungu amekujibu. Kama uliomba na Mungu akakujibu, kama uliomba na Mungu akakutendea, uwe na hakika hata hili unaloliombea Mungu atakupa. Uwe na hakika, timiza vigezo. Tunasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Hata katika maombi, vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Vigezo hizo: acha dhambi, mtumaini Mungu, omba katika mapenzi yake, endelea kuomba, endelea kuomba bila kukata tamaa, na utashangaa Bwana atakavyo kufungulia mambo kwa ushindi mkubwa zaidi. Mungu nakubariki. Bwana nakutendee mema. Hadi wakati mwingine, ni mimi mchungaji wako, Mchungaji Jonas Singo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Neno lako limetufundisha dhahiri, limetufundisha iliyo kweli. Tusaidie kukaa katika kweli, tusaidie kuweka mahusiano yetu na wewe, tukuamini, tukutegemee, tukufanye kuwa wa pekee katika maisha yetu. Tufunike kwa uwepo wako, tubariki kwa rehema zako, tufanye kuwa watoto wako kweli. Tuombe mambo yaliyo katika mapenzi yako, sio yale yanayotufurahisha tu sisi mioyo, lakini mambo yanayokupendeza wewe katika uwepo wako. Bwana, ninakusihi katika utukufu wako. Yuko mama anayeomba sasa hivi, Bwana nakuomba ukapate kumjibu. Yuko kijana anayeomba sasa hivi, Bwana ninaomba ukamjibu. Yuko rafiki ambaye anakuita usiku huu, mchana huu, Bwana asubuhi hii, Jioni hii, wakati huu, Bwana ukatujibu, kwa sababu wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Katika jina la Kristo Bwana na mkombozi wetu, amen.